Sisi discipline tunawafundisha wachezaji wetu sana kuwa na discipline kwenye mchezo, na hicho ndo kinatubeba siku zote. Nidhamu, mpira ni nidhamu, na tumejitahidi sana kuhakikisha wachezaji wetu wanacheza kwa nidhamu. Ni mpira wanauchukulia kama leisure, sio kitu ambacho wanataka. Hatukuwa tunaangalia sana ubingwa, tulikuwa tunaangalia watu wapate burudani, tucheze mpira mzuri. Changamoto cha kwanza uwanja ni kiukweli sio rafiki sana, lakini changamoto ya pili marefa. Kama umeona refa mpaka leo game ya finali anakuja kuchezesha refa wa mtaani, kimsingi hiyo tumeona kama changamoto. Next time hiyo tumeona kama changamoto. Changamoto tumeona kwamba marefa imekuwa ni changamoto. Mechi ilikuwa nzuri, lakini changamoto imekuja kuwa kwa refa kwamba ni mtu wa mtaani tu. Tunawashauri hawa waandaaji next time wanaandaa mashindano kama hii, angalau kwa hatua hizi za finali na nusu finali na nini, angalau watafute marefa wazuri. Sisi kama kawaida kambini kwetu wachezaji wote wanafahamu tutakutana Morning Glory ambayo ndo kambi yetu siku zote, na hii kifupi tu watu wafahamu kwamba hii sio klabu ya Area C United, ni vijana ambao wadogo wa Area C, sio klabu kubwa ya Area C United ambao wanashiriki ligi ya daraja la pili. Hii ni klabu ya vijana wetu wadogo ambao wanashiriki. Tunaamua kila kuwaingiza kwenye michuano midogo midogo kwa ajili ya kupata exposure, kuwaongeza ili next time na wenyewe wakiwa vizuri wapande kwenye timu kubwa.
Sawa sawa.